Exclusive.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Mimi ni msanuaji wako ambaye nakuwa nakupa mastori yote ambayo yanakuwa na happen hapa town, lakini pia nje ya town niko vizuri eh. As you know. Bana, this time around kuna moja kati ya comment ambayo imezua gumzo kinoma katika mitandao ya kijamii. Hii ni comment ya Harmonize ambayo amecomment kwenye page ya Ibraah. Ibraah alimposti Wolper akiimba nyimbo yake mpya kabisa ambayo video yake imetoka hivi juzi inaitwa Nani. So na baada ya Ibraah kumposti Wolper, Harmonize amekuja chini pale na kucomment akaandika, mtoto yupo single huyo Ibraah, achana mambo ya kizamani, unajichelewesha nini mdogo wangu? Akamtagi pale Ibraah TZ, akaandika kaachika, chukua nafasi hiyo. Tukumbuke bwana Harmonize alishawahi kuwa boyfriend wa Wolper kipindi yuko WCB, wa lol sana, na mahusiano yao yalikuwa very famous, kila mtu alikuwa akiaongelea kwa namna yake ambavyo jinsi alivyokuwa anayaona. So ikaendaenda hivyo, Harmonize na Wolper wakawa wame break up. Lakini na hisi Harmonize amepata nguvu hiyo kwa sababu juzi Wolper tunajua kabisa alivalishwa pete na jamaa fulani hivi ambaye ni king wa kushona suti anaitwa Chidi Designer. Baada ya kuvalishwa pete, zimepita siku mbili tatu hivi, mahusiano yao yakawa yamevunjika. Vimezungumzwa vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Chidi hawezi kumuendo Wolper. Wolper ashazoea wanaume fulani hivi wenye pesa, so Chidi sio type yake. So na Harmonize ameamua kumweka pale mdogo wake kwa Wolper. Hebu drop ya comment kupitia D Exclusive ya Duma TV utuambie hivi unahisi Harmonize atakuwa amemdhalilisha Wolper kweli? Usahau kusubscribe, kulike na comment account yetu ya Duma TV ili kuwa kwanza kupata vitu vyote ambavyo tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Have a nice day.
D Exclusive.